Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hii ni AZ News nikiwa na Neca Media pembeni, niko hapa na rafiki yangu kipenzi kabisa Maubaka. Inawezekana ukashangaa hili jina ni geni masikioni mwetu, lakini maajabu yaliyopo kwenye hili jina yananifanya mimi na wewe tuweze kupiga story na huyu jamaa yangu kipenzi. Mambo vipi?
Mambo murua kabisa.
Tafadhali tusiende na ile lugha.
Ndiyo.
Kwa nini uliamua kujiita Maubaka kwanza?
Maubaka jina langu lina hadithi nyuma, ina hadithi fulani nyuma. Kwa hiyo nikianza kuelezea najaza page kitabu kabisa.
Okay.
Lakini ni uniqueness. Nilijaribu kutafuta uniqueness. Mimi jina langu ni Ahmed. Kuna Ahmed wengi sana. Na nikijiita Medi kuna Medi wengi sana, lakini nitafuta brand ambayo iko unique ni Maubaka.
Kama mimi Jupsa.
Vizuri.
Kikubwa ambacho kimenikutanisha na wewe ni maonyesho yako ambayo naenda kuonyeshwa tarehe 12.
Ndio.
Natamani kujua kwamba kwa nini umeamua kufanya maonyesho, lakini pia miaka ya nyuma ilikuwepo hii kitu ama ni sasa hivi tumeanza?
Mimi binafsi nimeamua kufanya maonyesho kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu.
Okay.
Mimi ni visual artist, mimi ni performer. Ya, naposema performer mimi nafanya ushairi pia nafanya freestyle, lakini hapa siwezi kuzungumzia freestyle, nitazungumzia michoro, sawa. Lakini mimi nafanya kitu kinaitwa puppet na ndio maana najiita performer. Lakini kwenye swala zima la michoro nimefanya michoro tokea 2007.
Wow.
Yeah. Yo, kama ni mtoto saizi anamaliza darasa, yuko form 2 nafikiri.
Yeah, umri.
So niko kwenye game ya michoro kwa miaka mingi sana, na hichi kitu nachokifanya kipo miaka mingi kama ninavyozungumzia, lakini this time nimekuwa tofauti kwa sababu kuna hisia za watu nataka kuziamsha. Kuna watu wameshindwa kutuamsha, walijaribu kutuamsha sisi wamelala wao, kwa hiyo tunajaribu kuwaamsha. Yeah.
Inaitwa Alikasusi.
Ndio.
Jina lenyewe kwanza lazima Alikasusi.
Alkasusi
Jamani, haya Alikasusi kwa nini? Wakati wewe ni mchoraji.
Kwa nini Alkasusi? Alafu Alkasusi ukizungumzia katika jamii uko nje unakutana na maana tofauti. So unajua msanii wa kazi ya fasihi mara nyingi hujaribu kufikisha ujumbe kwa jinsi anavyoona. So mimi nimejaribu kutumia title ya show yangu kuita Alkasus. Kwanza unapoambiwa Alkasus unapata picha ya kitu gani? Unapata picha cha kinywaji, kinywaji gani? Kinanywewa na watu wa aina gani? Unafikiri unanielewa? Ni kinywaji mahususi na ni maarufu sana kwenye ukanda huu wa pwani. Ukianzia huko Mombasa, Tanga mpaka Mtwara, ni kinywaji maarufu sana, sawa? Kwa hiyo mimi nimetumia Alkasus kwenye maonyesho yangu sababu nachora michoro yenye maudhui ya kimwambao, that's why Alkasus. Lakini pia ukirejea Alkasusi naihusianisha na sanaa ambayo nayoifanya. Mimi nafanya sanaa za bunifu za uoni ama visual art kwa jinsi watu wengi wanavyoelewa. So kwenye visual art kuna changamoto kubwa. Changamoto ambayo ipo ni watu wengi hususan nyinyi wa Tanzania, sisi wa Tanzania hatuelewi kuhusiana na visual art, lakini visual art ni sanaa kwa ajili ya na wageni tu. Wanahisi ni sanaa kwa ajili ya watalii, wakati msanii yeyote wa kazi ya fasihi huavuki mipaka yake inayomzunguka katika kuelezea sanaa yake. Mimi leo hii siwezi kuzungumzia Kenya tu hapo, japo majirani yangu, lakini siwezi kuzungumzia kwa sababu gani? Siishi katika mazingira hayo. Nitazungumzia maisha Arusha wapi, kwa sababu nina sehemu ambazo nahusiana nao kwa namna moja ama namna nyingine. Kama kuna rafiki, kuna ndugu yangu, kuna jamaa, kuna mpenzi, unaelewa? Kwenye sanaa ndo iko hivyo. So ndio maana Alkasus, kwa sababu watu wengi hawaelewi kuhusu Alkasus. Nilijaribu kufanya research. Alkasus ni nini, inatengenezwaje, kwa nini Alkasus? Alkasus bwana ni kinywaji cha nguvu tu kama zilivyo energy drink zingine. So na yenyewe lengo lake ni kuchangamsha mwili pindi mtu anapojisikia mchovu. Na art kama art inachangamsha akili na mwili. That's why Alkasus. So
Lakini hapa katikati tumesikia vinywaji hivi vimezuiliwa kutumika. Sasa sijajua wewe umetumia lengo lipi, na nikiangalia hapa hadi kuna hii ni birika eh? Inaitwa birika.
Yeah, birika.
Yeah. Nadhani watu watakuwa wanaiangalia pia. Kwa nini umeamua kutumia sanaa hii, lakini pia utuhusishe na kule ambako tumesikia tangazo kwamba hivi vinywaji bana vimekataziwa?
Dhana ni kitu kibaya, na nafikiri kama utapata wasaa wa kuja kwenye event yangu na shairi naita Alkasus pia. Anasema, nakusomea tu kadogo, anakwambia usione ukazama dhanani kwa mambo ya kudhani, utaiacha fikira yako njiani. Huku mawazo yakikuelemea. So iko hivyo, watu wengi wanahusianisha masuala ya Alkasus na hizo hayo mambo, lakini ukidigin kwa wale watu wanauza Alkasus utagundua kuna mdalasini ambao nyumbani kwa unapika chai ya viungo upo, sawa eh? Lakini unakuta kuna iliki ambayo ukipika pilau ipo, sawa eh? Utakuta kuna nini, pilipili manga au pilipili mtama, sawa, vitu kama hivyo, sawa eh? Kuna kahawa ambayo watu wengine wanakunywa cappuccino, espresso, sijui nini nini nini, sawa. Lakini hivyo vyote ni vitu ambavyo vipyo, na ukiangalia ukinywa hivyo vinywaji vinaamsha, kwa mfano chai tu ya kawaida, joto la mwili linapanda, sawa. Kwa hiyo watu wengine wanajaribu labda kutumia ni technique tu, kama mimi nilivyotumia technique ya jina la Alkasus katika kuelezea sanaa yangu, ili mradi aweze kuuza. Unajua kuna watu wana matatizo lakini haina uhusiano wowote, na ndio maana mimi nikaamua kufanya Alkasus. Na kama unakumbuka mwanzo nilivyoelezea, nimehusianisha na jinsi Watanzania wanavyozichukulia sanaa zetu sisi tunazofanya na wageni, wakati sanaa hizi zetu zinawahusu wao.
Na hii sanaa ya kutengeneza birika ilikujaje? Ni aina ya mchoro pia ambao unauchora ama ni
Ilivyo kwa mziki, ilivyo kwa mchongaji, ilivyo kwa mshairi, hawezi kufanya kitu bila ya kufikiria. Na kama unavyojua sanaa ni ufundi wa kuwasilisha mawazo. So niliamua kutumia njia hii kuwasilisha mawazo yangu. So
Kwa moja ya mchoro tutakaokutana nao tarehe 12.
Alkasus Mujarab, posta hii birika itakuwepo pale. Lakini yenyewe pia sasa ukija huko nitakupa maana nyingine zaidi ya huu mchoro. Yeah.
Ni tukio endelevu ama tuje tuenjoy mwaka huu tu peke yake?
No, kuna vitu vingi sana nyuma hii kitu. Okay, Alkasus itakuwa ina mwendelezo. Itaanza kwa kufungua, alafu tutafunga, lakini tutafunga kwa midahalo na hoja zikiwemo ndo kama hizo.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.